My fellow honorable members, so wazee wa mtaa, chief na kadhalika, pia na wale wazee wa nyumba kumi. Today I said that I will choose my cabinet to the other nini portion of cabinet. Today I want to be very brief about my nini. So John Mbadi will be the National Treasury, will be having that nini National Treasury for this period of time that I've been left with. So John Mbadi tumeamua pia kumchagua juu sisi kama serikali tumeona huyu jamaa ni John Mbadi. So hakuna mtu ataguza hiyo pesa juu ni mtu mubadi. So tuendelee. So the next person mwenye nataka kuona ni Salim Mvurya. Huyo naye atachukulia investment, trade and industry. Huyo naye ako sawa juu watu wakisumbua atawavuruga. Si unaona anaitwa Mvurya. Yeah.
Kumbe hiyo ndio siri eh?
So the other person mwenye nataka kupatia wizara ni Rebecca Miano. Miano atachukulia nini? Atachukua tourist and wildlife. Hii tumeona hii maneno because after hapo pia tulikuwa tumeona huyu Miano ako sawa juu wale wazungu wakitoka huko juu, wakitoka huko kwao wakuja watakuwa wanasemanga "Me I know." So unaona hapo amemuita jina yake na itakuwa mzuri. Watakuwa nasikia tu, "Hey Rebecca, me I know." So hiyo wizara imemfaa,
Mama, obe baito.
inamfaa vizuri. So hapo pia tuko kwa James Opiyo Wandayi. Wandayi I think atafanya hiyo kazi vizuri juu pia hapo kuna atafanya kazi hapa energy and petroleum. Hapo kwa energy tumeona kuna watts hapo. So hii kazi ataifanya vizuri sana. So huyo Wandayi ako sawa hapo.
Nani anafuata?
Alafu sasa the other person mwenye nataka kupatia hapa, mwenye nataka tupatie wizara ingine ni Kipchumba Murkomen. Murkomen tunampatia Youth Affairs, Creative Economy and Sports. Kwa nini unajua watu wanauliza kwa nini tunampatia hivyo na wengine walikuwa wamemkataa. Tunampatia hiyo kazi juu tumeona ako na mchezo. So tukimpatia
Hey, something is missing. What could it be? Inafanya
mchezo, so tukimpatia sports ako tu sawa na hiyo maneno. Aya, tuko kwa Ali Hassan Joho. Ali Hassan Joho ni mtu wa Mombasa, huyo naye tumekubali. So utampatia mining and blue economy. Hiyo kama blue economy kwa wale watu wenye wajui blue economy ni kama hizo sea nini hizo, atakuwa anashughulikia hiyo mambo na sea lakes na hizo water bodies. So kuna Alfred Mutua atachagua huyo naye atakuwa kwa labor and social protection. Alfred Mutua by the way, si mnajua ni Mkamba, lakini tumeongea naye asituangushe venye aliangusha venye bibi alifanya mpaka bibi akaenda. So nataka asituangushe kwa hiyo maneno. Anaitwa Alfred Mutua. So hapo tumeongea na akasema atarekebisha. Haya, the other person ni Justin Muturi. Huyu atadeal na public services. Juu ni Justin, so tuna expect kila kitu ikuwe just. So we need justice from him.
Hapana.
Haya, the next person ni nikidhani wacha tumalizie hapo. I think tumemaliza hii mambo na cabinet. So nataka after hapa sasa tunapatia watu wa need time wafanye kazi yao, wale wabunge wenye wako kwa bunge na wapatie wafanye kazi zao. Alafu kama huyo Opiyo Wandayi tutaangalia kama hiyo sasa tunaachia nani, speaker ataangalia mambo yake kama watarudia uchaguzi huko. Yeah, tuachie hiyo. Na by the way, kama mmenotice leo nimevaa koti. Leo ni siku ingine tuko na baridi sana. So wacha tuonane, hii baridi inanichapa ni weather by two. So wacha pia mimi niende nitafute mtu, nisikae kama nyinyi hapa.